Pole sana. Ukipata nafasi ya kulia kwa sauti, fanya hivyo. Itakusaidia kupunguza hasira na simanzi. Usiyazuie machozi yako kudondoka, maana ni sehemu ya faraja yako inayokuja. Usiogope kulia, usiogope kudondosha chozi, usiogope kuhuzunika, maana yote ni sehemu ya maisha. Da. Pamoja na yote, kumbuka kuwa huwezi ishi maisha yako ukilia tu. Muda utafika utakuwa mtu mwenye furaha na amani. Chozi lako la leo ni furaha ya kesho. Usimlaumu aliyekuliza, maana amekupa funzo kuliko anayekuchekea huku amekuandalia pigo la kukuliza milele. Bora uumie leo ili kesho uwe sehemu salama. Kama usichoke kulia, maana siku utatulia na kusimulia ukiwa mwenye furaha. Haijalishi umeumizwa katika mahusiano, hupati mwenye upendo wa dhati, unaishia kusalitiwa na kuachwa, hupati mtoto licha ya jitihada zote, umetapeliwa pesa au mali, ndoa yako haina amani, umefukuzwa kazi, unahangaika kupata kazi. Amini muda wako utafika, nao utakuwa na furaha kama wengine. Kila jaribu ni mtaji na ngazi ya mafanikio kwa kesho. Kikubwa utambue wajibu wako na kipi ufanye, wala usiogope kulia, we lia tu.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.